Na rate yenye watu wanaiongelea hapa nje. Juu mtu hapa hivi nje kidogo kidogo umekuwa na kachali kako siku wiki mbili, miezi mitatu hapa hivi umekosana, unaanza kusema I'm depressed. Kupiga kura yako kitu ni one term ama vipi? Yeah, team Roller Coasters, we are at it again.
Roller coasters.
Roller coasters, yeah, I go by the name VM Cubed, ama ukitaka V
Mi ni dogo legit. Lakini mi si dogo bana, watu wasiconfuse hiyo shit.
Dogo legit. Mbona unakataa jina lako bana? Sio ndio ulijiita Dogo? Kubali Dogo.
Dogo, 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 basi mi ni kubwa.
Yeah, kubwa, kubwa, kubwa safi, kubwa legit.
Kubwa legit.
Hey, inaweza bana.
Nime upgrade sahi.
Kubwa legit. Karibuni tena mazee, this is a new episode, another episode. Tupige story, tujibambe ama vipi?
Kabisa.
So, mi bado niko ile story ya rais wetu mtukufu. Mtukufu rais.
Gani, historia boli ama story ya education ama story ya pombe?
Hiyo story ya hiyo mita. Mi turudi kwa story ya mita. Hiyo story ya mita per game.
Aha.
Sasa maboys wetu wako na pesa ngapi kwa mfuko?
Nasikia kuna 2.5.
Sasa 2.5.
If I'm not wrong, 2.5 wanafaa wamepiga game mbili, wamedraw moja.
Wakadraw moja. Kwa hivyo sasa hii kila mtu anafaa kuwa na mita zake 2.5 kwa mfuko.
2.5, yeah. Yeah, apparently.
Lakini apparently ndio nilikuwa nataka kuuliza juu ni legit ama alikuwa anatupaka tu, anatuenjoy, anatupaka mafuta tu hapa.
Kasongo na promises.
Mazee, hapo sasa penyewe inaweza kuwa noma.
But sasa unajua pia sasa hii kwa politics unapata hii ndio ile part atajifanya
Ehe, si ndio nilikuwa naambia maboys wengine hapa anaweza kuwa hii ndio anajaribu kubeba watu wote akili aonyeshe ati yeye anakia kuhusu watu.
atachukua hii chance kuonyesha watu wengine. Si unaona juzi watoto wengine wamepelekwa State House. Hauoni hizi kama gimmicks ama unaona hii ni nini?
Ah, hizo ni gimmicks mazee. Hizo ni kutuenjoy na kutufumba macho. Alafu wajua zitabeba watu wengi sana. Zitabeba watu wengi sana by the way.
Zishaanza kubeba watu, but like watu wengi wanaanza ile belief ya like kusema ati itabeba watu wengi. It's like I feel pia sisi tuna drive hiyo. Tuna drive hiyo narrative because hivyo ndo wanataka.
Zi, by the way.
Wana the most tunaongelea hii story tu, oh, kila siku mtu akienda kupewa doo watu wengine wanasema tu, oh, ingekuwa ni mimi ningeenda ningechukua pia.
Hata no.
Alafu sasa ukiona mwenzako ameenda amepewa amechukua, waanza kuzusha tu, oh, si unaona, kwa hivyo maanisha 2027 Gen Z watakuwa wamesahau. Si ndo tuna fuel narrative.
Zi, mamandem, chukueni pesa lakini kura ni yako. Hautakuwa
Na mbona wengine wakichukua pesa mnakasirika? Alafu mwanza Toxic juzi si amechukua, amesema two term.
nani wana check in. Chukua nani? Nani? Sasa si unaona sasa hiyo ndio shida.
Toxic Lyrikali.
Wewe unaanza kuongea mambo za two term. Hiyo ni story nyingine. Sisi tunaongea mambo ya wewe chukua do.
So umeshamwambia achukue do. Hapo hiyo do haitoki bila kusema hivyo.
Chukua do, eh?
Sasa akichukua hiyo do tena mnajam, alafu mnakuja mnatumia hiyo same same chance mkisema ati oh, ati 2027 watu watakuwa wamesahau.
Wewe chukua do. Chukua do lakini chukua do.
Sasa jamaa mwatakaje? Mtu akifanya hivi mwasema hivi, mtu akifanya hivi tena bado nyinyi ndio mmoja mwa.
Sikusahau, msije mkasahau, msisahau. Zi. Zi, mtu asisahau, lakini unajua do kama inapeanwa peanwa do. Lakini ukikuja kwa wale kwa kupiga kura yako, kitu ni one term ama vipi? Kitu juu sahi hatuwezi kuwa, huwezi sema unanunuliwa ati unanunuliwa na dhao bro ama dhao nga. Hizo ndo za kubuy mishkaki bro, za kudishi. Wewe chukua kula ushibe, kura siku ya kufika, piga kura kimakini.
Watu walimunfollow, watu walimunfollow, watu walisema wanamcancel, sio watu kadhaa wakanini, si wengi, watu kadhaa na.
Sasa si hiyo story ya sasa ya kusema sasa two term ni kusema nini? Sasa naambia nani two term? Wakenya wana hasira sasa hii. Una get?
Si wewe kwa hivyo ukisema wewe ukipewa milioni sasa hivi uambiwe useme two term utasema. Apparently ama allegedly watu wanasema alipewa mita. Wewe ukipewa hiyo mita
Aseme two term.
wewe useme two term.
Hai, two term urongo bana. Two term uongo juu kuumia kwenye tunaumia hizi streets si kwa kawaida.
Mita cash uchukui two term.
Mita si moja.
Kadhaa.
Kadhaa.
Kwa hivyo pia unanunulika.
Mimi nanunulika vibaya sana by the way.
What's the difference between wewe na wale wengine? Wale sellouts wengine tofauti ni gani?
Tofauti ni
Alafu wewe ndio uko busy una judge mwingine hapa.
mimi nanunulika. Zi, mimi si judge msee. Mimi Kenya nimesema ni we chukua do, piga kura kiujanja. Na get? Mimi kununulika kusema sawa, lakini kama ni kwa kamera hivi tutasema umelipa pesa yako mzuri. Hiyo piga kama mboka. Ambia watu afu, lakini huko kwingine chini ya rada wewe waambie zi.
Kama ni one term ni one term.
Basi tuache kama ni hivyo, kama wewe unasema umechukua hiyo pesa lakini kwa kura hutapiga, tuache kusema na vile nikasema hapo, tuache kusema wewe amenunulika kwa sijanunuliwa, nimeenda tu, I'm pretending.
Shida ni Mimi sijasema, ndio maana nimesema mimi do, kama ni do chukueni do.
But sasa issue ni nini? Waona sasa kuna watu wanaangaliaga hizi vitu, mtu ya follow the news sana ama ana follow hizi mainstream media ama mtu anaangaliaga hizi ma articles za hizi mabloggers, unapata. Sasa kitu kama hiyo ikiandikwa alafu jamaa waje asome akama across hiyo kitu aone tu, oh, huyu jamaa amenunuliwa, alafu watu wanasema ni sell out, na sababu yeye alichukua pesa after nyinyi mmemwambia ukipewa pesa usiache.
Do mi usiache do. Mimi nitaambia kila mtu usiache pesa.
Sisi wenyewe ndo tunaua the movement, sisi ndo tuna kill, sisi ndo tuna fuel hiyo narrative ati oh, jamaa akichukua pesa amelipwa.
Hatuwezi movement haiwezi dedi.
Kwani jamaa hawezi chukua pesa bila kulipwa?
Achukue pesa bila kulipwa.
Yaani hawezi chukua pesa bila kuuza nini?
Ndio nakwambia, okay, watu watamuita sell out of course. But unajua lazima ukipiga pale kwa kupiga kura ni kwenyewe kuna mata. Unaona? As long as the money haita change kenye unafikiria, haita change kupiga kura kwako, unaona? Pesa ni sawa ndio, lakini isi change kupiga kura kwako. Isi change mind yako. Siku ati mind yako imechangewa juu ya umepewa kakitu ati akili yako sasa imechange ati sasa acha nipigie huyu msee kura.
Hapo sasa kuna wengine wataenda wataona wanavunjika morali. Mtu yaona kama Toxic alipewa pesa akakubali. Sasa unaona kila mtu sasa ameanza kuwa desperate, watoto wameanza kurejea tena pale pale.
Ndio tunasema ni kama vile
Itakuwa kila mtu yasema ukisikia kuna chance ya kwenda kulipwa mtu ataka aende.
enda ulipwe.
Alafu sasa mwishowe itahappenaje? Itafika point watu wakisema kama kuna mtu mzuri alikuwa atakwenda kupiga kura against your regime, atasema mbona nipige kura na tayari watu wanalipwa wanakubali.
Zi.
That means kwa hivyo hata kura yangu it won't be enough ama itamata.
Zi, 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 zi.
Kwa hivyo jamaa utapata mtu either hajaenda kupiga kura ama yeye amepigia the same same people because amefikiria ameona watu wengine wameshalipwa huko already.
Kura ni yako. Kura ni yako, ballot box ni yako bana. Kura ni yako, kura ni we kula. Kura ni yako, ballot box ni yako, sawa? Hakuna mtu, hakuna CCTV mwenye alikupea ile mita, ile dhao, ile chwani, hata kuwa hapo kuangalia ati umepigia nani kura, sawa? Kwa hivyo we chukua do. Kura piga na akili, sawa? Acha tumbo ishimbe, lakini akili ndio ipige kura. Usiende pale ati umenunuliwa, umenunuliwa ni kusema nini? Hiyo do utakula iishe. Na kama hakuna reforms za maana, hakuna watu wana lead shit poa, bado tutaumia.
Uchukue doa aje sasa? Ukisema wachukue doa, wachukue doa kwenda kuleta magunza ama
Ah, zi, sasa hiyo. Oi.
Unajua sasa mimi nikisema ule jamaa akichukua doa pale, wana nikwambia nini, mtu kama Toxic alikuwa ameenda kuperform.
Yeah.
Ile apart from yeye hajaenda pale kama campaign.
Ule
Sasa bahati mbaya ile umeperformia watu, ile sasa unajua ni kama gig. Sasa ndo kaambao sema hivi.
akagaiwa. Ni sawa kama kakitu kameingia.
Na kama vipi wewe wajua ukisema hivi ya kuja na bonus.
Kakitu kanaingia. Ni sawa je. Mimi hiyo siwezi judge mtu obvious. Mimi siwezi judge msee kwa kiwa situation kama hiyo. Situation yangu yenye naweza kujudge ni ile sasa unaanza mpaka kupigia kampeni hiyo issue. Unaona? Ati sasa ameanza kuambia watu, mnafaa mpigie huyu msee kura. Mnafaa mfanye hivi, msee ni mpoa, msee ni na tunajua na kila mtu anajua mazee, huyu msee anatumess. Unaona? Yeah, hiyo ni that's a different situation kuliko kusema ati msee amenunuliwa. Kununuliwa na life inaendelea. After huyu msee ameondoka, yeye amekula mamita manini, mapesa mingi sana, mabilioni. Wajua siku hizi wewe tunaongelea billions mpaka watu wanasahau million ni pesa ngapi bro. Million wajua ni pesa ngapi motherfucker.
Milioni ni do mingi.
Lakini tumezoea yani, tumezoea kuzisikia tu yani zinataja tajwa majina ati milioni ngapi zimepotea, 100 million, 3 billion. Tumezoea kuzisikia mpaka siku hizi mtu wa kawaida, mimi sijaishika mita bro. Sawa. Lakini siku hizi nimezoea kuisikia mpaka tunazoongea kama vitu za kawaida, kama tunaongea kuhusu maso. Oh, yani nirushie so, so. Siku hizi mamita 100 million, 200 million. Yaani tunasikia tu ni millions, million, million, million mpaka yani inakaa kitu ya kawaida. Bro, mita kitu si kitu ya kawaida ku lost. Lakini zinapotea hundreds of millions mazee. Unaona? Alafu ati imepotea, ati ilienda kwa account haijulikani. Na tuko na urezo, tuko na ma DCI, tuko na nini. Hao watu wote hawaongei. Unaona?
Kwanza pesa haiwezi potea, yapoteaje? Kwani si ilikuwa kwa system ionekana ilitumwa hapa na ikatumwa hapa.
Exactly. Pesa inapotea, ati pesa imepotea. Kupotea ni kusemaje? Those guys know.
Ali receive mwenyewe account ali receive si ameregister account atafutu.
Na si yes, si handle.
Inakuwaje ati pesa imeingizwa kwa account afu imepotea?
Juzi wamesema sijui 100, sijui how many hundreds of millions zimepotea kwa hii nini ya eCitizen.
E-Citizen ni scam bro. Every year kuna hata kila kitu kilipia waona hizo service fees hazikui traced kwa budget.
Bro, ati hundreds of millions.
Unaona sasa utiaji kama hiyo.
Ukijua kila kitu au ukilipia ile police clearance, DL, kila kitu pale hapo na hiyo ni kuna mtu pesa anachukua hiyo pesa na inaenda kwa account ya mtu tu direct.
Ni do za watu hizo. Hizo ni pesa za watu. Hiyo governance ina sawa. Hatuwezi kuwa na governance kama hiyo. Hatuwezi kuwa na governance kama hiyo.
Na mpira wewe sasa unasemaje? Watu wako wa mpira.
Mi hawa maboys wangu mi ni mazee mi, lakini unacheki viko nini watu wenye tunapata bana. Hey.
Wewe unaona wakifika wapi?
Oh, mi na hope na hawa maboys bro wakule hiyo 600 M. Hiyo 600 M.
600 M inatoka wapi?
Finally.
Wakifika finali?
Finally bana.
Ah.
Nina hope nao hata kama lakini ni ngumu.
600 M kila mtu ama wanapewa?
I think itakuwa the whole amount they receive.
Oh, sasa hiyo inatoka from Chan ama inatoka from the president?
Hiyo si bado ilikuwa kwa promise yake ama?
Sijasikia promise za Kasongo, mimi simsikizi, simfuatilizi sana.
Bado ilikuwa kwa promise yake hiyo. Alikuwa so sasa wako na 2.5. Wakiwin sasa tuko quarter. Tuko quarter, si ndio? Wakiwin sasa tutakuwa na 60, watapewa 60M. Ambayo sijaelewa ni 60M per player ama ni 60M wote. Siko sure, either way kuna 60M hapo. Alafu wakienda wakiproceed semi kuna 70M. Finally ndio sasa kuna hundreds, 600 of them meter. Hey. Hiyo motivation ni safi bana. Hata mimi ningekuwa motivation kama hiyo Morocco pia nyie mngetoboa bana. Nyie mnacheza.
Hiyo pesa ni nyingi jo.
Naona bana atina TZ wanapewa sijui akina sijui timu zingine sijui Central African Republic, sijui timu zingine za wapi. Sisi tunapewa akina Gambia, Algeria, ati Morocco. Bro, hawa watu wana beef na sisi. Lakini motivation ni ya mita. Mavijana wetu wamejituma ni aje. Motivation ni ya mita bana. Si ya kawaida.
Juzi kumekuwa na hii event, sijui kama ulisikia hii Matatu Awards
Matatu mazee ilikuwa man, ilikuwa big up, big up.
ya Mombasa.
Kenga, damn it mazee. Sikufika though man, ilikuwa birthday yangu.
God damn it.
Lakini show niliona iliweza sana by the way. Siku hizi by the way naona mavijana wanaorganize
Route ya Mombasa hizi, kati ya hizi route za Mombasa, wewe matatu gani za wapi yani? Route gani ndio ina matatu kali?
Matatu
Kulingana na wewe sasa. Unajua hii ni opinion yako tu, si lazima ukuwe perfect ama nini eh.
hii ni opinion yangu. So tuseme za Chuda. Like tuseme matatu za Chuda zimeweza. Lakini sasa mi route yangu ni hii ya huku, unaona? So mimi naweza sema Kisauni matatu zao zimeweza msee.
Si umetoka kusema Chuda bro, tena Kisauni tena.
Chuda, lakini sasa hiyo ni side ya Tao.
Number one ni gani?
Hiyo ni side ya Tao. Tukisema in general Mombasa, I think watu wa Miritini huko huko Manjaza huko, mimi msinijaji, sijui matatu zenyu, sawa?
Ah, mimi nakwambia in general Mombasa.
Haya. Chuda, tuingie Chuda kwanza, tuseme Chuda number 1. Alafu tuingie Kisauni. Kisauni alafu Mtwapa. Yeah, Chuda. Alafu Bamburi. Bamburi hivi, alafu Mshomo. Mshomo pia wana matatu. Mtoto ana Mtwapa pia, Mshomoroni pia wana matatu kali kali.
Lakini unajua like hizi matatu za kuwa affected na barabara. Unajua sasa huwezi pelekwa matatu kali kali route ambazo hazina barabara. Unaona sasa hiyo yote inarudi tena kwa
Sasa route za Nyali tutasemaje bro?
hapo sasa. Ah, lakini Nyali ni sababu hakuna watu wa kupanda matatu, ama nani anapanda matatu?
Barabara safi. Lakini zile matatu waonaje? Vibanda zote wanangu.
Ah, matatu Nyali nani anapanda matatu?
Enyewe na wanda.
Sababu hakuna watu wengi huko wanaopanda matatu, watu huko.
Ni kweli, true, true, true.
Ushaona? Sasa I feel like barabara ikitengenezwa utapata hizi route zingine pia matatu zitapanda bei.
Lakini sasa barabara kama gani? Si Bamburi barabara iko fiti.
Hizi barabara ni ndogo ya Kisauni bro.
Yaani, okay, lakini ya Kisauni wako na nini?
Ama ongelea hii main road, hii highway Kilifi Malindi highway ya Mombasa.
Mimi naongea mambo ya
Hiyo bado haijamalizwa mpaka leo.
hii route yetu ya kuingia, acha ile highway. Hii route yetu ya kuingia hapa Mtambo Bamburi. Si road ziko sawa. Like, eh.
Iko sawa from pale junction tu bro. Huko kwingine kote haiko sawa. Iko sawa kama unaingia Bamburi.
Sasa.
Ukiwa hujaingia Bamburi huko kwingine kote haiko sawa.
Okay, so acha nisiongee sana sijui.
Na sasa unajua sasa hiyo inafanya mtu hata hawezi weka matatu kali hapo. Maana wafikiria kuinvest uweke matatu hapo, lakini sasa unaangalia itakuwa inachapa faster ikipiga hii route. Unaona sasa matatu kali zafanya Chuda, kwani Chuda ni tao. Matatu kule barabara zote ni Chuda barabara zote, hakuna barabara itaingia ati matatu ni barabara ya mchanga ama sijui ati ni lami throughout.
Alafu ni Chuda na Tao by the way, yeah. Hakuna barabara mbaya mazee. Ni lami yote.
Paved roads kila mahali.
Mazee. Hata Kisauni by the way tangu lami itengeza kuna matatu kali sana. Kuna matatu kali sana.
Sasa acha tuipatie time, hopefully.
Hopefully hii highway ile penye inakam inakaa mfiti sana.
Lakini mimi pia ningesema like Chuda naona iko na matatu kali kushinda hizi route zingine. Mi sana Chuda bana.
Chuda, si ndio? Chuda kunaweza bana.
Chuda alafu labda Kisauni. Bamburi, I mean, sasa ni Kisauni ama ni Bamburi?
Bamburi, Kisauni.
Unajua lakini hizo za Kisauni ndo zapiga tena saa ingine mtambo. Sasa tuseme tu Bamburi.
Tuseme Bamburi. Mtu hapa pia ilikuwa na matatu kali kali, lakini siku hizi naona wamejiachilia.
Mtwapa wako vizuri.
Walikuwa siku hizi sioni wakiwa na vinganya bana.
Mtwapa wako vizuri. Wako na nganya? Sijaona nganya. Labda
Sindasema siku hizi sizioni bana.
walikuwa na nganya. Azi bro.
Kulikuwa na nganya fulani hapo sijui mbili tatu zilikuwa zinapiga hiyo route ya MTP. Alafu zikapigishwa route ya Mshomo. Ya Kishomoroni, ya Nyali West.
Huko basi da.
Nyali West.
Mshomoroni nganya bana itafikaje na barabara yenyewe ndo ile.
Basi kuna Mshomoroni ndio kuna manganya basi sasa hii. Lakini saa zile za kitambo, zile madri za nzenze zile.
Oh, mabasi za kitambo.
Lakini si ni manganya. Wewe ni nini? So, ni nganya bado.
Inakubalika, inakubalika. Ni nganya bana, inakubalika. Hatu hate, inakubalika.
Yeah. So tulikuwa kunaitwaje huko tulikuwa juzi?
Wapi hapo?
Hapa tulikuwa Sheshe.
Jumeirah.
Jumeirah. Ile place ilikuwa umepewa wewe we manage. Si ndio? Umepewa wewe we manage ile base. Unaweza do nini nayo? Nini unaona unaweza improve na ile place?
Naweza antawapa idea bro. Hii idea yangu afani si wapi.
Kwa sababu idea hazipeani bure.
Hii idea hazipeani bure. Sasa let me say,
Kuna idea ya pesa hapa jamaa.
mi ningefanya kitu kama ile, ningeongeza nini? Kuna kitu ya kuongeza pale kweli. Maana like wamefanya vizuri actually. Afaa pia tuwapatie flowers zao.
Iko fiti, iko fiti. Ah, sana.
It's a good place ya kuchill. But like
Hakuna place ingine kama ile by the way Mombasa.
kitu na feel wanasumbua watu, it's like wangeitoa tu, yani ile wauze wao wenyewe lika nini, tunapata vitu kama hizo.
Liquor. Lakini na feel kama hiyo kutouza liquor inawaongezea clients. Sijui kama ina make sense.
Aje.
Inafanya msee kama mimi nikitaka kwenda kutulia, unaona? Na tuko na mamori wangu kadhaa. Kama sasa siwezi fikiria kwenda club, unaona? Lakini ile place venye kumechill, alafu najua nitabuy liquor zangu, nitaingia na kenye nataka, unaona? Nitaingia na vitu zangu, chesa tu ndio nitabuy huko na labda kishisha kimoshi kimoshi, unaona? Lakini kama nitaingia na drinks zangu, inanimotivate zaidi kwenda huko kuliko kwenda place ingine yenye nitaenda kubuy pombe zao huko.
Sisemi wakiuza drinks waziuze ghali, wauze drinks bei ya liquor. So tayari they are making profit kwa hizi vitu zingine tayari, so you still buy the voucher, utaredeem kubuy food pale pale, but like saa hiyo waeke tu bei ya liquor store, walipie leseni ya liquor store, wasilipie leseni ya club, walipe tu leseni ya liquor store.
Yeah, I think ndio wanataka hawataki hiyo story ya kuimake ile place ikae kama
But unajua pia mimi sijui hizo biashara za liquor store au leseni zake, ama unajua pia unaweza kuwa tuwafikiria ni rahisi but si rahisi, ndio maana hawajafanya hiyo shit.
si rahisi, haiwezi kuwa rahisi.
Sasa tusiingie pahali hatujui vitu nyingi.
Hatujui. For real, for real. Yeah, so start.
Ah, mziki vipi?
Muziki unaendelea. By the way, music is going, music is happening. Kuna video nafaa ni shoot. Nasema tu nafaa, nimekuwa nikisema nafaa for some time.
So far uko na album ngapi?
Sijafanya album bado. Nime release singles, singles, singles. Nilikuwa nifanye mixtape fulani, producer akahama. Producer akahama Mombasa mazee. Wewe noise wewe. Producer akahama mazee akaenda Nakuru. So ikabaki nimeshakorogeka, ikabidi tena nianze upya kufanya kama kuzidrop kama singles tena. So ilibidi tena nimeifanya tu kama singles, nikazidrop zikiwa singles instead ya kuidrop kama a whole mixtape.
Na like hii Mombasa sasa hivi leo unaonaje? Wasanii wako easy kucollaborate nao ama watu na maringo?
Mi naweza sema kuhusu wasanii wenye najua, and I know a couple wako fiti. Unajua ukishaongea na msee ni muelewane, na get.
Alafu pia ukuwe unaweza match level yenye msee anafeel yuko, una get? Huwezi kuwa kuna venye ufiki, unajua si mambo ya kufika bei, pia kuna kufika levels, una get? Unaweza kuwa unadai collab na msee lakini haufiki level yenye yeye ana hit saa hiyo, una get? Venye anaimba saa hiyo, mkieko kwa track na yeye utakuwa unamwangusha, unamchafulia rada, una get? Juu saa hii kila mtu kama ni kucollab, msee anataka kucollab na msee mwenye atamuinua, msee mwenye tukipiga ngoma na yeye, hii ngoma wasee wataimind itanini. Si ngoma yenye tumepiga verse yako umechafua. Alafu mimi nikiingia pale mazee, napiga vitu zangu za Abunuwasi pale, inakuwa tricky kidogo.
Wakupata, lakini sasa tuseme wasanii walio kwa level yako.
Wako fiti, wako
Unaonaje yani? Wanaringa ama
naona mazee wasee wako wamejitolea kufanya kazi by the way.
wana charge like how much? Wewe kwa hivyo sasa mtu akitaka collab na wewe utacharge how much?
Ina depend ni nani.
Mimi hapa. Mimi nataka collab.
Wewe tunaingia studio tu.
Au sio? Ushasema.
Wewe tunaingia tu studio mtu wangu, hakuna mambo ya sijui za kucharge nini, una get? Alafu pia kuna venye huwezi anza kucharge msee mwenye mko levels moja na nyote mko na goal the same, una get? Kama sisi tumeketi, si unajua kuna ile app umeapproach mtu na kuna ile mme agree, tumepatana kama show vile tumesema oya oya, wasemaje dogo kubwa legit.
Kubwa legit.
Wasemaje mwanangu ya cheki tuanguke ndani ya studio tufanye kazi. Ananiambia fresh, kazi yako imenibamba nini, tuingie tufanye. Unaona? Lakini kuna ile unatafuta msee labda pengine hamjapatana, unatafuta msee kwa DM, oya cheki, alafu nikiangalia kazi yako naona ai kazi yako haiwezi. Msee ashakwambia wewe cheki, wewe nirushe kablu kangu wewe tuingie kazi ama kiende.
Lakini si kama haiwezi, seru mwambie tu haiwezi kuliko kule pesa yake bro. Si fresh ama utachukua hiyo blue alafu ufanye kazi ambayo waona haiwezi.
Zi, ukichukua hiyo blue kazi kwako
Kwa sababu pia ukifanya kazi mbaya inakutaintia pia wewe jina, ama wewe huoni hivyo?
inakutaintia jina. Tukifanya mimi personally, ukifanya track, nikifanya track, msee ameni approach, msee anaweza, tunapiga track.
Ama you don't mind?
Ukini approach alafu nacheki tunakatiana pale kukata, kazi yangu mimi nitapiga safi, lakini ngoma ni yako, unaona? Kwa hivyo mimi part yangu ikifika mimi nitakuwa nimewakilisha, nimerepresent. Unaona? Lakini sasa ngoma ni yako, inabidi sasa wewe pia ujitume. Juu pia umekata, unaona? Yeah, so kwangu mimi nitakuwa nimefanya kazi legit.
Na mbona tusiwe na hizi ma street battles ama nini?
Ziko, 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 ziko by the way.
Hazionekani Mombasa. Zinafanyika wapi?
Kuna madogo fulani wanajiita sijui nini KB. Na wachekicheki wanafanya, wanazifanya, ziko bro. Ni vile awareness sasa ndio hakuna sana ya hizi events.
Awareness haiko chini sababu ya wasanii hawataki kupushiana. So unaona tunarudi hapo. Ingekuwa wasanii sote tuna show up for each other, tunaenda vitu kama hizo, ama we just come together tutengeneze basi brand yetu ya Mombasa sote. I feel like kila mtu anaona like nikikuja kwako nitakuwa nakupushia wewe brand yako.
Mazee
Basi tufanye something ita benefit kila mtu equally.
wase wanapushiana bro. Wase wanasukumana sana hapa nje. Ni vile sasa kama uko kwa hizo circles unapata information saa zingine inakupita. Juu siku hizi sasa mostly ni mneti, hakuna sijui kuambia yani nimepost kitu watu wameona. Unapata sasa wasanii ndio by the way, kuna wasanii kadhaa, mimi najua wasanii kadhaa, unaona? Kama mashow za Swahili Pot zenye zote nimeattend, wasanii wenye wameorganize na wenye pia wajiorganize wana show up, wenye hawako hata kwa list ya kuperform ama kufanya anything, kushowcase anything, they still show up for the support.
Mi sijawahi enda hizo show za pale Swahili Pot.
Nafaa nikubebe siku moja je.
Maybe nishaienda kama kwenda kuangalia best yangu akiperform, but sijaienda like kujua nini inaendelea. Sasa nataka unijulishe pale ndani kukiorganize event mnalipia ama mnafanya nini, like how does it benefit wasanii? Ile pesa mkitoa pale itarudi kwenu ama mnalipia tu alafu mna benefit hiyo place inaenda kwa county government?
Zi. Of course kuna do yenye wao wana nini.
Wao wanasaidiaje wasanii? Wamepatana tu place space ya watu kufanya something ama?
Ile space ni ya art and technology. It's a technology and art center. Unaona? So pale, but they have one of the fastest Wi-Fi's Anyway, right now.
That's the only thing you can say about that place.
Ndio nakwambia, si ndio tunaendelea bana.
Aha.
So hapo kama ni msee tech nini nini, afu anakuanga na annual subscription ya ile place. Unaweza annual membership.
Members.
So unaweza lipa kuwa member pale, unakuwa unaenda una access facilities za pale. Na kama wewe ni msanii, kama hivyo wewe ni msanii unataka ku host show, unataka ku put up show yako, unapata kama ni lights, kama the venue for free, wanakusaidia na lights, wanakusaidia na nini kuset up vitu zingine hapo. Yani unasaidiwa, like si the same na kusema kama wewe hauna connections uende kutafuta location, unataka kuset nini event.
Sasa facilities umesema wifi, sinalipia membership, nataka kujua facilities. Wewe ni msanii mzoefu wa kwenda hapo mahali. Nichanue like nijue nikienda pale na expect nipate hii, I can use this and this as much as long as nimelipa hiyo membership yangu. Vile umesema naweza pata kupewa lights at a cheaper price ama ni bure? I can use hiyo platform hapo nikiwa member naenda bure kuorganize show ama ni aje?
Unaweza organize, okay, kuna vitu zenye utalipia, but most of the things utapata wao ndio wanakusaidia pia kunini. Lakini I think it's much better msee aende ajue hapo penye wana nini pia. Unaona? Yeah. Nisiongee sana pia, si biashara yangu.
Wasema hujaandikwa na county government.
Yeah, OG man. Lakini it's a good place.
Eh.
Kuna kama ni msanii by the way, kuna place kama hiyo unaweza enda, unaweza meet wasanii wenzako kama hujui. Kuna Little Theater, unaweza enda pia huko, you can meet artists there. Kuna Jukwaa Arts. Jukwaa Arts wanakuanga na show every Tuesday by the way. Kuna kuanga na shows za every Tuesday. Iko
Show za ku madrama ama ni wasanii wa?
wasanii, every, kuna there's music, there's rap, there's skits, there's comedy.
Wow.
Art is art. Pale kuna art zote. So every day, every, oh, not every day, every Tuesday from kitu 5 to 8ish kuna kuanga na performances. Yeah.
Sasa swali la mwisho la uchokozi, utaweza ama utaona haya kujibu?
Uliza. Chokoza. Chokoza.
Wajua wenyewe wasanii mna maringo.
Tukikosa kuelewana tunapigana jamaa. Twende nalo.
Wewe sahii Mombasa, wasanii gani waona like wanafanya fiti ambao ungependa kuwapatia maua yao?
Boy wale dogo langu anafanya kazi safi. Kina Cardiac wanafanya kazi safi.
Cardiac Poet.
Cardiac Poet, Loki, Net Speaks.
Ah.
Hiyo crew yote ya Wadau East by the way, kina Masufu. Kuna mapoets akina Paita, akina Rhymes. Wasanii ni wengi mazee. Wasanii wanajituma, wanafanya shit poa. Kuna Wi anaitwa Wiwi Nemo, pia ni dem, sauti amazing. Kuna najua madem kibao. Niko na wasanii kibao mpaka wananipotea kwa akili, lakini big up to all of them mazee, wanafanya kazi safi sana.
Haina noma. Sijakusikia ukitaja wale nilikuwa na expect utaje wale wa Mombasa, but haina haja tuwaje tuwataje.
Kama nani? Kama nani?
Ama niwataje?
Taja mtu.
Kina itwaje wa madogo, kina Double Trouble, kina dogo wa Kisauni MK.
Okay. Yeah, kina MK by the way aliperform kwa hiyo show. Lakini kuna vile watu walikuwa wanasema, si mimi.
Ah, wanasemaje?
Watu walikuwa wanasema performance iko
Ama acha tutaenda, kila mtu atajionea hizo video aseme vile performance iko. Unajua watu wa kusema watasema siku hizo, lakini wa kudumu watadu.
tuseme watu
We are back.
roller coasters. We are back.
We are back like we never left.
We are back. Kutoka wapi jamaa?
Sikuwa tumeenda commercial break. Ama viewers hamjaona tumeenda commercial break nini? Vipi siku hizi tuna shoot vitu.
Jamaa. Si hivi si venye nilikuwa, si ndio? Nimetoka kunywa maji, nilikuwa na kiu. So tunasemaje leo? Watu wanalia hapa nje sana depression, depression. Sasa mimi nataka kuulizaje? Nikikuuliza kuna tofauti ya depression na stress kulingana na wewe?
Eh, kuna tofauti.
Tofauti ni gani?
So depression ni ile time una feel kama uko low. Waweza kuwa uko stress, stress ndio inaweza kuwa imeleta hiyo depression. But sasa depression ni state ya kufeel uko low. Waweza kuwa uko depressed without being stressed. Does it work?
Huh?
I don't know. Yeah.
Ai, hiyo ai sioni. Lakini ngoja.
Stress ni one of the causes of depression. Depression ni kama ugonjwa vile, ushaona, ambayo yasababishwa na either stress
One of the causes. Ama juu mi nadhani ni stress, mi nadhani tu ni stress mingi.
ama inaweza kuwa hujakuwa stress, inaweza kuwa most of the time ni stress, because stress ni kama a big factor, but sometimes inaweza kuwa uko depressed sababu au sasa ni stress, inaweza kuwa labda uko na shida tu zako, uko depressed labda umelose mtu home, hiyo si stress, waona?
Depression, lakini hiyo ni stress, hiyo lazima iku stress.
Z.
Like exactly.
Hiyo ni stress. Sawa, haina noma. Ndio maana nimesema like inaweza kuwa
So yeah. So I think, yeah, depression ni deep stress, deeper stress, sindio?
main factors, but sasa depression ni hiyo state sasa hiyo.
Okay, lakini sasa watu wana overdo hapa nje, mi naona hivyo. I understand depression iko, lakini haiko na rate yenye watu wanaiongelea hapa nje. Juu mtu hapa hivi nje kidogo kidogo umekuwa na kachali kako siku wiki 2, miezi 3 hapa hivi umekosana, unaanza kusema I'm depressed. Mazee, ati umekuwa msoto kila umeanza kuambia watu vile uko depressed. Like watu wameanza kutumia hiyo jina vibaya, man. Saa zingine mtu analia niko depressed, lakini M-Pesa account tu ikiingia titi, msee, depression imeisha. Sasa hiyo si depression, ni mwani, ni mwani inakusumbua majamaa.
Hiyo si depression, hiyo ni na uko
Tafuta do, usiekelee depression kila kitu, sawa? So wewe unaonaje? Unakubaliana ama?
depression ni kitu serious, lakini according to mimi.
Oh no, depression najua it's real.
So nakwambia like watu wanachachisha hiyo part, but like depression ni kama vile nilikuwa nakwambia, it's a state, ni kitu very serious.
Depression hapo. Yeah. No,
And usipochunga hata huyo mtu anaweza ajimade
mi nime experience by the mtu ameji, yeah.
ama mtu hata anaweza achizi na hizo ma depression. Sasa huyu ambaye hana pesa, sasa huyu tunaweza sema ako stressed. Huyu ambaye sijui hata ameachwa na demu wake, huyo ni stress. Hiyo si depression.
Kwa hivyo watu wache ku overdo.
Tusichachishe,
Tusichachishe sana bana.
usiite twaje huyu punda farasi.
Mazee. Juu siku yenye utakuja kuwa depressed ya ukweli watu wataona kama kawaida.
Kweli.
Wataona kama ni hali yako tu ya kawaida.
Wewe uko na mtu karibu yako ashaikuwa depressed akajimada ama akafanya anything silly?
Si karibu yangu, lakini ni jirani. Okay, ni another the next building from where we were. Alijidedisha mazee. Sorry. Alijieka kwa fan na kamba.
Mbona?
Depression basically. She was depressed as fuck. Lakini hiyo ndio kitu weird. Juu mi watu wenye nimesikia kadhaa hata wenye wamejidedisha ni madem. Lakini statistics zinasemanga men have higher chances of committing suicide. Ambayo ni weird, just sijai, okay, ni shy lakini si wengi kama wenye nimesikia madem. Ume experience watu kama ya design kama hiyo?
Yeah, mi nimekuwa na experiences za marafiki. Hata pia mi najua mtu ashaikuwa depressed hata kidogo ajiue.
Man. Depression is real.
Alikunywa sumu, lakini hiyo sumu haikuwork.
Ikakataa. Sumu ilimwambia zii bro, hujamaliza kuteseka.
Eh, hakudedi. Hakudedi.
Hujamaliza kuteseka hii dunia.
Huyo nigga bado yuko heri hata.
Ruto still got plans for you.
Hata tukikaa naye tuamkumbushe hiyo kama jokes. Lakini sasa at least alitoka hiyo part. Hii kitu inakuanga real maza.
Mazee.
Hii kitu ni kitu mbaya. Mtu anaweza kuwa yuko mahali nyinyi amjulii hali.
Mazee, lakini sasa ingine sasa.
Ona sasa ukiwa kwa hiyo hali, kitu unaweza sema nini? Mtu akiwa depressed, watu wa learn kuwa na mabeshte. Usikae ati peke yako sana. Sawa, sometimes unakuwa uko solo, lakini ongea na watu.
Lakini
Ona ile ukikaa tu pale umekaa peke yako, una overthink vitu, unakuwa stressed, uongei na watu, zile vitu zinakukula kichwa. Huwezi jipigia story wewe peke yako kila siku.
sasa unaona msee akiwa depressed anakuanga akiji-withdraw kutoka kwa watu. So hapo I think mostly ni ukuwe tu na mabeshte, hata kama si mabeshte wote, ukuwe tu na watu wanaweza kukua na kuulizia.
Si lazima uwe na mabeshte. Si lazima uwe na mabeshte. Hiyo kitu inakuuma, nenda tu kaongee tu na strangers huko nje.
Ni ngumu bro, ujui unaona Kama uko na stress yako peke yake, ile tu nimekukaba hivi.
Wewe hujaika mahali mtu umekaa tu mahali mtu amjuani afu amekuja kupiga tu story zake paka wacheka jamaa, mbona huyu jamaa ananiambia story?
Ni ngumu. Ah, ni shy by the way hiyo shit by the imeni happen.
Sasa huyu jamaa labda yuko kwa station, yuko kwa stage kama hiyo pia kwa life yake.
Hiyo shit imenihappenia sana.
Yeye ameamuaje, mimi bali nikae nikule kichwa, acha nikaongee tu a random stranger hata ni judge cause anijui.
Ah, kwani hao ma stranger wananionanga niko na nini?
Sinapata hiyo part.
Juu wamenizoea pia wao.
Eh, unaona sasa at least huyo ni mtu ana choose ku.
Wananiona tu wanasema huyu msee anakaa kusikiza stress zangu. Acha nikamwambie.
Mm.
Lakini anyway, you can, unaweza niongelesha mimi by the way. Mi husikiza sana. Mi hujaribu kukupea advice. Lakini don't take it sana, lakini nitakwambia ukafanya nini? Ukachome kimoshi.
Eh.
Anyway, si ukweli though.
Mm.
Lakini stress nini, depression ni real man. Lakini unaona hiyo part ya kuongea, unaona ushapata saa zingine huna hata rent, afu tuseme huna difu, afu uko msoto. Unapata hiyo situation, hiyo hata si depressed, lakini unapata uko na stress design yenye. Uko na stress lakini bado wewe huwezi anza kuambia watu, unaona? Sasa imagine msee ako depressed man. Yaani kila kitu kwake ni ngumu msee ako depressed kuwa yeye ndiye ana initiate kuongea, kujiongea, unaona? Anyway, whichever way, naona at least saa zingine hata kama si mabeshte wote, juu saa zingine tunaekelea ati mabeshte ati huku niangalia wakati nilikuwa down. Juu hata huku hujui kama mimi pia nilikuwa down. Lakini ukuwe na a close relationship na watu kadhaa wenye mnaweza ongea. Ndio.
As for me, na feel like watu wafaa tu waongee. Nenda nje, nenda kakae mahali kuna watu, usikae peke yako ukiwa na mawazo na kukula. The minute unakaa peke yako, hauongei na watu, hizo vitu zitakuzidia akili.
Alafu you never know bana, unaweza enda kuambia mtu kitu ikakuende amekusaidia man.
Hata kama hata kusaidia, lakini at least umeongea. Kuongea ni therapy in itself. Kuongea tu na mtu, tumekaa tumepiga story, hiyo ni therapy. Kwa hivyo ile hauna ile time ya kufikiria kwenda kujimada. At least yule jamaa atasema kitu ya kijinga pale, atakuchekesha. Ushaona ile siku yako ilikuwa iko mbaya, lakini umeenda umecheka huko nje.
Lakini saa zingine okay.
Unasahau hiyo part ya rent, unadaiwa nini nini, una shida, lakini yani hauko hati ile ati siku yako tu yani ni mbaya, hata hakuna kitu inakufurahisha.
Acha yangu.
Sasa hizo ndio inakujaga hivyo mpaka unakuwa depressed. Maana umefikiria, umefikiria mpaka una option, hata una mtu wa kuongea naye, huna kitu ya kufanya, huna pesa. Alafu utakaa peke yako.
Lakini hata ukicheka mazee bado huna pesa.
Sawa, lakini umecheka.
Bado huna pesa.
Waambua kuna ile msemo watu wanasemaje, ukicheka waongeza sijui maisha, si ndio? Kitu kama hiyo.
Lakini sasa nani anataka kuongeza maisha kwa hii life yenye unateseka?
Mtu yacheka sana ataishi sana.
Sitaki kuishi sana mimi nikiwa na suffer. Mbona niendelee kuishi kama na suffer bro?
Ah, wajuaje labda siku yako after hizo, unajua vile waambiwaga baada ya dhiki faraja, baada ya hiyo suffering ni Mungu anakutest vile anaona vile utahandle hiyo hela.
Ah, mimi sitaki kutestiwa.
Ah, mbona unataka kutestiwa bro?
Mimi sitaki kutestiwa je.
Lazima we go through the test sometime.
Ni maisha, acha usilete hizo za kutestiwa, usilete hizo za kutestiwa.
Ni life in itself inakujanga hivyo. Sawa, tukirudi hapo kwa stress though. Wewe like apart from stress za rent, stress ya hela, kitu gani nyingine unaona like inapea watu huku nje stress ambayo haifai kuwapea?
Clout. Mneti. Social media bro inapea watu stress. Inapea watu stress juu ya life za watu. Wewe ushacheki life yako, msee ameketi hapa, amekuangalia hapa anachekia huyu msee. Huyu msee amevaa shades zingine, hizi shades zinakaa kama za thao kama ngapi hivi? Za thao kaa 10. Unaona msee ashakucheki, juu anaona ashakuja design nyingine, ashaanza kujipea stress ya venye hawezi afford kuishi lifestyle yenye unaishi, unaona? Like anaanza kujistress na life yenye akujui, ajui umeng'araje, ajui labda hata do wewe umekopa, ajui kumeendaje, ajui life yako ni aje, lakini anaangalia anaona huyu msee mazee nafaa nikuwe naishi kama yeye. Ashaingia kwa kafuliza, kameisha, ashaingia kwa mkopa, kameisha, ashakopa mamorio, wamekosana, unaona? Ashaingia kwa Tala, wameanza kupigia mpaka mabeshte zake. Huyu msee unaona, sasa msee kama huyu anabaki ako na mapressure, ako na stress. Msee kama sasa ata reach out kwa nani? Ushanikopa do mimi msee. Mimi mwenyewe niko hapa nje tunasafa sote, unaona? Lakini nishakuokolea. Kumbe wewe do yako unataka ya kung'ara bro.
Si ati hata unaishi, unataka tu kuishi lifestyle ya watu wenye umecheki kwa mneti. Una get? I think hiyo shit pia ina fuck up watu sana, man.
Kujaribu kuishi life ambayo si yako.
Life yenye si yako, life yenye huwezi afford.
Basi atafanyaje? Labda huku nje nyinyi msha set the standards, mmeweka
Hakuna kitu kama kuset standards, what the hell?
Mwanzo vile
Unasetiwaje standards na mtu, bro? Na life ni yako. Wewe ndio unajua mfuko wako unatoshanaje, sawa? Hiyo ni hakuna kitu kama kusetiwa standards, sawa? Never. Hiyo nice. Ukikuwa wewe ni msee wa kusetiwa standards na watu, ai bro, depression ndio hiyo inakufuata. Hiyo ndio depression inakuandama hivi. Ndio sasa wewe umeset standards za maisha yangu. Nimeset standards na maisha yako, si ndio? Kwenye unatoa do, mimi nitatoa kwenye unatoa do. Nitazitoa wapi?
Utalearn forex. Si utalearn forex, bro, utaki kulearn forex.
Itabidi. Unaona sasa inabidi sasa mtu anaanza kulearn forex sasa. Kulearn forex na yenyewe pia nini DCI pia na wenyewe wanataka kukula pati yao. Unaona? Sasa inakuwa tricky. Kwa hivyo so wazee watu walearn kuishi life yenye unaweza. Unaona? Kama unaweza afford kitu fulani, ishi hiyo life. Usitake sasa kuanza kutaka kupata extra, unataka kuishi life yenye wewe mwenyewe huiwezi, unaanza kusuffer. Unaona?
Naweza taka watu waishi vile, yani tuseme ingekuwa iko vizuri vile unavyosema hivyo, watu wasikuwa wanafikiria nani atasema hivi na hivi, lakini watu watafikiria hivyo siku zote. Wewe si wajua binadamu,
Sasa kufikiria hiyo ni shida yako, unaona?
some of them they won't think logically, hawana critical thinking.
Mimi I preach the gospel.
Sasa jamaa yeye yataka aone vitu za reality TV, I expect hivyo ndo life inakuanga
I preach the gospel of don't careism.
in real life. Wewe umeona huyu jamaa amefanya hivi, umesahau hichi ni kipindi watu wana act, wanafanya na hivi na hivi na hivi, and then sa umefika mtaani pale, demu wako ama mama ashakushow, "Oe, cheki usifanye hivi na hivi na hivi, cheki hawa jamaa wanafanywa hivi na hivi, if he wants he will, if ni nini nini."
Sawa, hata niaende atafute mwenye ana wants na will. Unaona? Hii life bro.
Kidogo kidogo pale wataka pia ushike nini benzo nini, umpeleke mama out nini, so cheki
iPhone. Yenye huwezi afford.
sometimes waweza uko na hiyo doo, lakini sasa hiyo doo ungeiweka mahali kwengine ingekusaidia more than kufanya hivyo. Sasa unajikuta ile kufurahisha mtu umetumia hiyo doo kufanya something, hiyo doo ungefanya nayo kitu ya maana.
Hiyo ni ufala.
Sijui kama unanipata.
Hiyo ni ufala. Huwezi sasa utafurahisha watu wangapi? Kama unataka kufurahisha watu unafurahisha wangapi? Utafurahisha mamori, ufurahishe mamaz, ufurahishe ma strangers. Juu wewe kama unajali Kenya stranger anasema kukuhusu, hiyo ni ufala. Juu sasa unataka kufurahisha mtu hujui anafikiria nini kukuhusu. Unaona? Waweza kuwa unaangalia msee mazee, pengine amekuangalia hivi ukasema, ule msee ananijudge. Anafikiria. Pengine ule msee mwenyewe amekuona mazee anasema, ule msee pengine amecheki watch umevaa anasema, ile watch ni kali. Pengine anakaa hiyo akili yake ikakutoka. Lakini sasa wewe ushamuona amekuangalia akili yako ikaanza kukwambia, ule msee ananiangaliaje mazee? Mbona ananijudge? Mbona anafanya? Lakini wewe ndio umeanza kujijudge kwa akili yake, unaona? Wewe umejiweka vitu zako kwa akili yake, unaanza kuona ule msee ananifikiria sijui aje, ambayo hakuna man. Ambayo hakuna. Ndio nakwambia mimi na preach gospel moja, don't careism. Watu wajifunze kutojali kitu yenye unajaliaje kitu yenye hujui. Unaona?
I wish people wangekuwa wana behave hivyo, lakini sasa like we said, watu wengi hawawezi ona hivyo. Sasa unapata wamefuata hiyo life and then like haijaingiana, stress imekuchapa ama umepata depression, uko depressed. How do you go from there?
Sasa how do ni ukubali, ni ujikubali.
Therapy ama una dedi unamaliza hiyo story?
I think
Wewe unaonaje? Kama umeona umejaribu imekataa, advice yako kwa ule youth amejaribu pale nje na amekataa.
kikikataa leo kesho kitajipa. Simple. Ni usurvive tu leo. Survive leo. Survive leo kesho hujui.
Wewe si umesema hutaki kuteseka mpaka uzeeke.
Mimi personally. Huyu msee ameniulizaje bana? Huyu msee umeniuliza nipe huyo msee amejaribu hapo nje kimekataa. Mimi hujaniuliza mimi personally.
Kwa hivyo unapeana advice zenye wewe huzifuati ama?
Wewe sikiza kenye nakwambia, usifanye kenye nafanya, ni nini mbaya na wewe?
Ai.
Sikiza kenye nakwambia, usifuate kenye nafanya, sawa? Bas, simple.
Ai, sawa sawa. Therapy, watu waende therapy ama watu wasiende therapy? Wewe therapy ni scam, hizi mambo za rehab nini, watu kwenda counseling, wewe unaonaje?
I think rehab work. Me I think rehab. Me I think rehab work juu kuna watu kadhaa nimecheki wamekuwa depressed pia miadarati man. Watu wanatumia vitu zingine hapa nje mazee. So unapata msee amekuwa ako depressed juu ako na ma stress, vitu zingine ameanza kutumia hawezi afford. Unaona? Ameanza kuiba, ameanza kuuza vitu zake. Lakini nimecheki watu wamerecover kutoka therapy mazee, una get? So siwezi sema ni scam. Pia therapy nimecheki watu wanaenda kwa matherapist ambayo okay, sijui hiyo uwakaje, sielewi hiyo uwakaje mimi. Lakini siwezi sema ni, siwezi judge kitu sijui. So
Wanaenda counseling ama wanaenda kwa matherapist?
therapist, nimecheki watu wanaenda kwa matherapist, like watu wanasema kwa hivyo wako depressed, wako na sessions. Yeah, but sijui sasa hiyo inawakaje though. Just sijai kuona mtu ameenda like akamaliza therapy sessions zake mpaka nikaona amechange. So yeah, hiyo siwezi judge, sijui kama ni scam ya ukweli. Hiyo mtu ameenda therapy hapo, we kwa comments tuambieni hiyo shit kama ina work.
Si kuna watu wanaenda rehab wanatoka wakiwa vizuri, lakini
Sinakwambia mi rehab, mimi nimeona watu wametoka wako.
kunao wenye wanaenda pia afu wanatoka zaiko wasaidia. Hata mwanzo jamaa alienda akakula drugs nyingine huku. Mimi najua jamaa fulani mtaani kule, sitamtaja jina, but saa akakuwa kipofu.
Mtoto watu tu alikuwa mjini hapa anapiga vitu zake poa, vitu zake bila stress, wakampeleka huko wakamharibu.
But so umesema rehab inatengeneza mtu, kwa hivyo tusilaumu rehab, tulaumu tu wao wenyewe huko ndani ya rehab.
Ni nini unaenda rehabilitation yake? Una get? Sasa unaenda rehab mental.
Kwa hivyo watu wa addiction ya bangi wasipelekwe rehab ama? Do you believe mwanzo bangi iko na addiction?
Ati addiction. Okay. Addiction ni nini kulingana na wewe? Tuanzie hapo.
Addiction ni ile huwezi fanya kitu bila kutumia hiyo kitu.
Basi haina.
Huwezi fanya kitu bila kufikiria hiyo kitu. Yaani usipoitumia siku yako inakaa vibaya.
Basi haina. Basi kama ni hiyo ndio definition, basi mimi kulingana na mimi haina.
Lakini si tumeona watu wengine huku nje inasemekana wamechizi sababu ya hiyo
Saa hizo ni vitu wewe unakula shada umemix sijui na nini, unakula vitu tap tap, unakula mabugizi, unaweka sijui kete kwa ai bro, akili ni moja bro, vitu ni 64.
jaba.
Kitu ita over, jaba, kitu ita overload baba.
Kunao pia wako addicted kwa jaba. Na sasa addiction ya jaba huwezi niambia haina addiction.
Iko. Jaba iko. Bro, jaba iko. Jaba niko na mori wangu anasemanga akikosa kuchonga hiyo siku hata lala ataota na madevo. Sijui hizo ni gani, lakini yeye aliniambia yeye huota na madevo akikosa kuchonga. So haya, kuna hiyo part. Lakini shada, acha tu niseme, acha mimi si daktari, lakini from my own opinion sijaona mtu mwenye ati kuna kitu fulani haezi fanya sababu ya kukosa kuchoma. Apart from okay, kudishi kuna watu wenye mpaka wachome ndio wapate appetite poa ya kukula. Lakini ukikaa siku, ukikosa leo lunch ukose appetite, supper ukose appetite, kesho asubuhi utaamka na njaa utakula. Una get? So kwa hivyo sidhani hiyo ni addiction. Anyway, that's my opinion.
That's your opinion. Inakubalika, inakubalika. Kulingana na wewe.
Yeah. Kulingana na mimi na Wajackoyah. Yeah.
Wajackoyah pia sawa.
Yeah.
Kwa hivyo wewe ulimpigia kura Wajackoyah, niko sure.
Mazee, mliniangushaje kwanza?
Una joke bro.
Unajua sasa hii podcast tungekuwa tunapiga kimoja kikiwa kijuu.
Mimi lakini situmii hiyo kitu.
Unajua hivyo? Sasa kwangu. Si left to right, left to right, left to right. Ni nini?
Imekubalikwa?
Imekubalishwa kutumiwa kweli ama bado?
Bado.
Ama angekuwa yeye kama prezo?
Angekuwa yeye sasa venye kingefanyika sasa.
Oh.
Eh. Saizi hata situmiagi hizo vitu pia mimi.
Sasa ni mafruits tu nini nini.
Ni matunda kwa wingi, maji, kunyweni maji kwa wingi na matunda ya. Na vitu natural natural.
Inakubalika.
Hizi vitu za ma chemist wachaneni nazo kabisa.
Nice, nice. Watu wengi siku hizi wanapata familia ama mtu anapata kama vile mama wanapata mtoto like wakiwa vijana, like parenting. Wewe unaionaje kulingana na parenting ile ambayo sisi tulilelewa na hao watoto ambao wanaraiziwa sahii na young parents?
Ah, watoto wana float tu bana.
Watoto wenyewe ndo hao wako depressed, wako stressed.
Wana slide tu bana. Nashangaa mazee.
Sasa watoto wao wako aje? Kwa sababu siani nitasemaje, yani generation ya sasa hiyo wamepitia hizi mavitu vitu kadhaa, alafu sasa unapata wanatoa tayari watoto through those conditions.
Ai. No, lakini watu wa sahii hey, wako na life fiti bana. Ai, watu wa sahii wako na life fiti sana.
Wewe mwenyewe, are you a parent?
Ai, bado.
Bado.
Ai, bado. Sina haraka. I'm still babies.
Alright.
Yes.
Aha.
I'm still children.
But sasa wewe unaonaje, like watoto ni wajeuri ama watoto wanaraiziwa vibaya na single mothers ama maana kuna rise of single mothers, sijui kama umecheki.
Like kuna watu by the way iko iko.
Eh.
Lakini sasa pia hiyo ni kumaanisha there's a rise of deadbeats. Unaona?
Ndio.
Ah? It's a two way, unaona? There's a rise of deadbeats.
But pia inaweza kuwa sasa tunatetea deadbeats, but inaweza kuwa utapata deadbeat mmoja ako na familia kama wanini amepanda mbegu mahali tofauti tofauti. Kwa hivyo tusilaumu hao deadbeats, tulaumu pia huku.
Sasa lakini sasa unaona makosa ni yake bro.
It's a 50-50 chance.
Makosa ni yake bro. Juu wewe unajua uko na mtoi, uko na mjunior, sawa? Unajua uko na mjunior. Huyu demu umeenda kukatia yeye ajui kama uko na mjunior. Na get?
Wanakuanga wajui bro, wanajua.
So, okay, si wote, ay, useme most of them bro.
Most of them wanajua.
Wewe uko na mjunior?
Mi sina bado.
Hata yeye una haraka. Hata ni mtoto, si ndio?
Mi si mtoto lakini mi sina haraka.
Watoto wadogo. Vijana wadogo. Tulikuwa wapi?
Hapo kwa single mothers wanaraizaje watoto wao?
Hapo kwa single mothers.
Unaonaje watoto wanaraiziwa na single mothers?
Mimi niko hapo kwa deadbeats. Acha wewe unarudi kwa single mothers, mimi niko kwa deadbeats bro.
Eh.
Mimi niko na mjunior, si ndio?
Uko na mtoto?
Si usikize.
Ah.
Nimeenda nimekatia mdemu mwingine, sawa? Kwani unadhani naenda kumwambia mimi niko na mtoto, nimeacha huko mtoi si nishamjaza. Sawa? Nimekuja pia nishamtoka. Unadhani aka kadem kengine naenda kukatia nitakwambia nimeacha watoi wawili huko hivyo? Sasa utablemaje hawa mademu?
But sometimes si hivyo bro. Sometimes hao mademu they choose to do it na wanaume wao wenyewe.
Naelewa hiyo si yenyewe situation, naelewa hiyo si yenyewe situation.
Si ati hawajui, wanajua. Most of them wanafanyaga hivyo.
Naelewa the situation, lakini saa zingine wale actually wale wengi ni wenye wanapitia hiyo situation yenye mimi nimekwambia. Hao wenye wako na mabwana za watu, hao ndio ni wachache actually. Ni wengi ndio, lakini in the whole percentage of the whole thing, hao ndio wachache. Una get? Juu mwenye huyu anajua huyu ni bwana ya mtu au sawa.
Sawa basi. Tutoke hapo kwa hao ma deadbeats. Parenting. Wewe unaonaje, like wanaleaje watoto? Do you like the way wana, ni maoni yako tu and like watoto vile wanaraiziwa sahii, wanaraiziwa the right way ama unaona wanaraiziwa wamekuwa too soft?
Naona okay, kwa maoni yangu naona hakuna kitu kama too soft bro. Too soft ni kumaanishaje? Mi namaanisha kitu kani ya like too soft unamaanishaje ndio nakuuliza.
Too soft, yani watoto wadogo siku hizi wanaongea like hawana ile heshima ama atasemaje, hawana ile adabu vile sisi tulikuwa tuko nayo.
Sisi tulikuwa na uoga bro, hakuna sijui mambo ya heshima. Unajua sometimes sisi tulikuwa tuna confuse fear na heshima bro. Sometimes haikuwa ulikuwa unaambiwa fanya kitu, hauwezi question kwa nini. Haukuwa huwezi question kwa nini sababu ya kuheshimu mzazi ama kuheshimu huyo mtu mkubwa amekwambia. Ilikuwa sababu unajua ukiuliza kwa nini huyu msee anaweza kupiga kibao. Una get? So ulikuwa unajua kuambiwa fanya kitu ni kuobey. Sasa hii mtoi anaweza mwambia fanya hivi akuulize kwa nini. Una get? Kwa nini? Kwa nini ndio umuelezee kwa nini afanye hii kitu? Unaona? Juu kesho unaweza kuwa huko ajui kwa nini ulimwambia toe hii kitu. So anakungoja mpaka ukuje ndio umwambie atoe.
Kwa hivyo mtoto hafai kuchapwa.
Enough. Okay.
Mi na subscribe kwanza kwa watu kupigwa mangoto sana, by the way. Lakini si kama ile si tulikuwa tuna, si wazazi walikuwa tu wanatupiga, bro. Wazazi walikuwa tu wanatulima out of umekohoa vibaya, umemeza mate vibaya, umekohoa, umepigwa kibao. Sijui umeenda kucheza, umechelewa dakika 10, umekuja kwa nyumba, umetoka wapi, umeanza kutandikwa. Like zilikuwa necessary, unaona? So mi sahi kwanza hizo vitu nasema ni ma generation traumas. Kwanza mi hiyo ndio kitu moja nasema sahii generation ya sahii inafanya things at least hiyo part the right way. Inatoa hizo ma generational traumas, hizo mafia za mzae, mtu juu ni mkubwa ako right, mtu juu ni mkubwa huwezi muuliza swali, huwezi mquestion, na get hizo vitu kama hizo. By the way, zilikuwa zinaniudhi sana juu mi ni msee mi utaka kujua kwa nini nafanya shit, una get? So mi ni msee nilikuwa sana nataka kuuliza mtu kwa nini. Una get? So basically mi naona wanafanya hiyo part poa, hiyo part ya kuraise watoi, hiyo side ya generation trauma wanaikata, yeah.
I don't know, man. Sasa like watu vile unasema watu wasiogope kukuwa parents, watu waingie.
Watu wasiogope kuwa parents.
Haina blueprint.
Haina blueprints.
Ni uingie, you'll discover it in the way, sio?
Ingia basi, fanya mambo yako, lakini usilete watoto huku pia kaa unasuffer. Usilete watoto pia usikuje kusuffer nao. It's unnecessary, sindio?
Mi siwezi, sijakubaliana na hiyo, but ni sawa. Hayo ni maoni yako vile tulisema. Anyways, it's been a good episode bana.
It's been a nice episode, mazee. We are out.
Tumegusia gusia hapo hivyo.
It's a tap.
Sasa watu hapo wasisahau kulike, wasisahau kusubscribe.
Bana, na kucomment.
Kama hujawahi angalia bana, make sure unatuangalia from today. We'll be bringing you some good stuff.
Bana bana. We out.
Yeah, it's a